Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin, wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i ila yawmiddin. Amma ba'd. Ama kwa hakika maneno ya kuzungumza ya mzee ni mengi sana, lakini kwa sababu ya wakati tutayakatakata, tutayafanya mafupi. Namshukuru ndugu yangu Bob Deo kwa hii shughuli kubwa aliyoifanya, na nakumbuka shughuli kama hii alianza kabla ya mzee, yuko na mzee Lamu, tuko pamoja, na akamfahamisha mzee nitafanya jambo kama hili, na mzee akampa ruhusa. Na namshukuru mwingine shekhe wetu wa mkoa amemshika mkono Bob Deo kwa hii shughuli. Mungu atamjaza kheri Bob Deo, atampa afya, atamuondolea husda, atamuondolea shari, na wengine wote waliofika hapa kama waziri mkuu pamoja na shemeji yangu Ridhwan Kikwete, na washukuru nyote mlikuwa hapa, na Sheikh Mahmud ambao ni ndugu yangu kabisa, ambao mapenzi ya baba yangu na baba yake ilikuwa ni makubwa sana. Namshukuru na yeye yuko hapa mbele yangu. Mazungumzo nitakayozungumza mimi ni mazungumzo mafupi tu, nitakatakata kuhusu baba yangu, mzee wetu, kipenzi chetu. Mzee wangu alitoka Lamu, alikuwa Lamu na alizaliwa Lamu. Na mzee alianza kuja Dar es Salaam kabla hajafika katika mji wa Makanya ambao nilizaliwa mimi. Mzee wangu baada ya kuwa babake alifariki mwenye Badawi, baba yangu alikuja Tanga kwa familia yake Malamud. Akakaa pale Tanga, akaolewa tena na Abdurrahman Baabad. Aliolewa na babu yangu ambao ni mzee Baabad. Mzee kakuwa anafika Dar es Salaam, na alikuwa na mke wa kwanza yuko hapa Dar es Salaam, na alikuwa shazaa watoto karibu 6 hapa Dar es Salaam, wakubwa zangu. Basi katika kutembea kumtembelea mama yake Makanya, ndio kapatikana mimi, na mimi kule tukazaliwa watoto 4. Jumla mzee alizaa wakati huo watoto 10, wakati bado yuko Dar es Salaam hajaondolewa. Mzee alipopata mtihani ndani ya Tanzania hii Dar es Salaam, alipoondolewa alikimbilia Zanzibar, na Zanzibar akaenda kufanya harakati kubwa sana, na mateso vile akamkuta kule Zanzibar, mapinduzi akamkuta Zanzibar, akateseka sana, na alikuwa mpaka hadi ya kutaka kuhukumiwa kuuliwa.
Kunyongwa kabisa. Basi lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru. Basi kwa amri ya Al-Habib Umar bin Smith akamwambia, sasa mzee, inabidi uondoke huku Zanzibar uelekee Uganda. Uganda nilikuwa naye mimi mzee, tukatengeza Madrasatul Fawz wa Salam na Masjid al-Huda. Tukakaa siku za kukaa ndani ya Uganda, yakatokea yenye kutokea, nayo ni mapinduzi ya Uganda kuondolewa rais aliyoko pale ndani ya Uganda. Tukakimbilia Sudan. Sudan tukaingia Kaya, tukakaa muda kukaa, tukaona hapa tufai, tukaingia Yei, tukakaa muda kukaa, tukaona hapa tufai vile vile. Basi tukapelekwa Juba. Juba pale tukaenda kwenye kambi skuli kwanza, tulibagwa skuli pale, tukapata mateso mengi sana ndani ya ile skuli. Tulikuwa tukilala nje, mvua ni yetu, jua ni letu, kila kitu. Mzee tukastahimili naye pale mpaka serikali ikatutoa ndani ya Juba ikatupeleka Rijaf. Kuna kambi moja kubwa ilikuwa inaitwa Rijaf, ndio tulipelekwa kule. Kule nako kulikuwa na mateso yake. Maji yalikuwa tukaenda kuchota karibu maili 2 na mguu, na tukifuatana na baba yetu, naye alikuwa na dumu yake na sisi tuna madumu yetu, tukifuatana tukaenda kuchota maji. Tulikaa muda kukaa pale, mzee akafungua madrasa ndani ya Rijaf. UN ikampa tenti kubwa sana, tukafungua madrasa karibu wanafunzi 100 na mpaka wa Sudan wenyewe walikuwa wakitutembelea na mara nyingine wakilala pale pale pamoja na sisi, na tukapangiwa mishahara sisi wanafunzi. Tukakaa siku kukaa pale Rijaf, mzee akapangiwa kuhamia kwenda Madina. Bas katika kujiandaa kutaka kwenda Madina, kuondoka na familia yake, ikamjia ndoto tena. Wazee wakubwa walimjia kwenye ndoto wakamwambia, Said Hussein Badawi, we bado hujamaliza kazi, kwa hivyo unaruhusa kuhamia Madina. Basi tukakaa Rijafu pale, mzee akanambia hapa mahali pashatushinda, inabidi tuhame. Tukatoka mimi na yeye tukaiacha family pale Rijaf, tukaelekea Bunia Zaire. Katika kuendelea kwenda Zaire tukaingia Aru, tukaiangalia Aru kidogo, tukatoka Aru tukaingia Bunia. Tukifika Bunia tukaiangalia ile hali ya Bunia, ikabidi tukodishe nyumba pale, alafu turudi tukachukue family Rijaf. Bas tukakodisha nyumba. Baada ya kupata nyumba tukaondoka Bunia tukarudi Rijaf, tukabeba family yetu mimi na mzee tukarudi Bunia tukaishi pale pale. Mzee akasema kabla tujaanza kufanya lolote tutafute biashara ya kufanya. Mzee akamwambia biashara gani utafanya? Mzee akaniambia tufungue hoteli. Basi tukatafuta sehemu tukatengeza vifaa za hoteli. Katika kufungua hoteli, na mzee mashallah alikuwa ni mchoraji mzuri sana. Mzee alikuwa ni mchoraji mzuri sana sana tena, hata hizi plani zake za msikiti hutengeza yeye mwenyewe na uchora yeye mwenyewe. Basi katika kuchora mzee kupanda ukutani kuandika jina la hoteli, akaandika Mat'amu Zair, Restaurant Zair. Bas wazee wa kupita pale kuangalia, sema ah, huyu mzee anatuletea habari ya kunywa chai. Sisi hatunywi chai bwana, sisi tunakunywa malufu, tokomela teti, tokomela te, hatuwezi kunywa chai. Kaambia mzee, unasikia jamaa hawataki kunywa chai. Kaambia watakunywa na utaona. Basi tulipofungua ile hoteli siku ya kwanza, mzee mwenyewe keshia na sisi ndio ni mawaita na mama yangu alikuwa ndio mpishi jikoni. Tulijaza hoteli asubuhi. Wazee wakakuwa ni wapenzi wa kunywa chai ndani ya Bunia. Sasa mzee akanambia tutafute ardhi tutengeze msikiti. Mzee akatafuta ardhi na akanunua ardhi yake mwenyewe akatengeza msikiti ambao inaitwa Masjid Taiba na Madrasatu Taiba. Tukasomesha pale muda mrefu sana. Akaoa akazaa watoto wanne pale Kongo Zaire. Akahitajika mzee kwenda Goma. Tukaenda Goma vile vile kwa hivyo hivyo tukafungua madrasa inaitwa Madrasatul Quranul Karim na msikiti ukajengwa kwenye kijiji ambao kinaitwa Birere.
Na tabia mzee anabandika jina ya msikiti kwa jina pale mahali, akaita Masjidul Abrar. Basi tukakaa Goma pale, kwa hali ya Goma ilivyo, gesi kivuta pumzi, midomo inakauka, pua inakauka. Ile nchi ilikuwa na gesi nyingi sana, na mara nyingi sana ina urepuka zile volkani pale. Ule mji ambao tulikaa ndani, chini yake kuna majumba watu walijenga juu tena, na juzi juzi ilifanyika hivyo hivyo, zile nyumba ambazo zilijengwa juu tena ikafurika tena, watu wakajenga tena juu. Goma ilikuwa ni hali yake sampuli ile. Basi mzee akasema sasa iliyobakia nataka kurudi nyumbani. Tukatengeza safari ya kurudi zetu Kenya. Mzee alikuwa anaenda Kenya kupumzika. Basi kukaa Kenya, basi hapo tena akaanza Sharif Kulateini akisema haiwezekani mzee ubakie Kenya usije Dar es Salaam, kwa hivyo tunataka urudi Dar es Salaam kuendeleza kazi yako. Basi mzee akasema siwezi kuja mpaka nipate kibali cha serikali, kwa sababu niliondolewa na serikali. Wakienda kuchunguza chunguza, wanaona hakuna kitu, ukuondolewa bwana, hakuna karatasi yoyote ambayo ilikuondoa ndani ya migration. Mzee akasema mimi ninayo karatasi. Basi akamwambia tuletee, ikaletwa, akarekebishiwa. Mzee akakuwa ni mtu wa kurudi Tanzania. Ilikuwa kazi yake ndani ya Tanzania haijamalizika kama mlivyoona. Aliingia Lushoto, akarekebisha Lushoto, akaja Dar es Salaam. Mahali aliposhukia alipokewa na mabaabad. Maana mzee alipokewa Makanya na maababad, na hapa Dar es Salaam akapokewa na mabaabad, na akawa mgonjwa kwa mabaabad mpaka alipoondoka kwenda zake Kenya alikuwa yuko huko mabaabad. Hiyo ni historia fupi ambayo mimi naijua na kuna mengi ambayo naijua. Na mzee kiongezea lingine, alikuwa ni footballer mzuri sana ndani ya Tanzania. Kwa watu ambao wanamjua wataelewa. Mzee alikuwa ni mchezaji mzuri sana sana sana, akipiga namba 10. Na aliwahi kufungua timu hapa na ikapata daraja. Nafikiri timu yenyewe ilikuwa ni Sunderland, si timu nimesahau jina lake. Basi akaona kazi mbili sitoiweza, ikabidi atoke katika Riyadh akaingia katika mambo ya kidini. Mzee wetu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alitulea kwa malezi mazuri sana. Alitulea kwa malezi ya mapenzi makubwa sana. Mzee alikuwa akitupenda sana sisi watoto wake. Na hilo jambo nalolisema kwa alikuwa akitupenda ni kweli. Maana sijawahi kuona mzee kama yule. Yule mzee alikuwa akipenda watoto wake sana, wajukuu wake, wanafunzi wake, na wanafunzi wenyewe wanajua wako hapa. Mzee alikuwa akiwapenda sana wanafunzi wake, na mzee alikuwa na akhlaki moja kubwa sana. Mzee alikuwa si mgomvi. Mzee hajagombana na mtu yoyote, hajakosana na mtu yoyote, bali ukimkosea yeye ndo anakuomba msamaha wewe. Ukimkosea atakuomba msamaha, kama yale yaliyotokea katika Masjidi Badawi hapa. Msikiti ulikuwa ni wake, kila kitu ni chake, na alikuwa na ardhi yake pale, kila kitu ni yake. Lakini basi kwa ile fitna fitna na kutaka kuondolewa, basi akaona sina haja kufanya fujo, akaacha na ardhi yake pale mpaka sasa ni yake. Mwisho wa ugonjwa wake akawaita wale walioko pale ndani ya msikiti, akaenda akawaomba msamaha, akamwambia nisameheni kama nimewakosea. Kumbe kakosea yeye, lakini anaomba msamaha. Mzee alikuwa hapendi ugomvi. Mzee wetu alikuwa akitupenda kwa mapenzi makubwa sana, na ninawashukuru Watanzania wote mlikuwa mkimpenda babangu sana, na mimi nilikuwa nikiona, na mpaka hata siku ya kifo chake mzee aliswaliwa misikiti yote ndani ya Tanzania. Tanzania utafikiri ndio walifiliwa. Mimi mwenyewe niliona ajabu kuangalia Tanzania, utafikiri ndio walifiliwa. Misikiti yote iliswali swalatul janaiza yake. Na nakumbuka hadithi ya Mtume alivyosema, ilipopita janaza watu wakasema, ah, huyu alikuwa mtu mzuri sana, huyu alikuwa mtu mwema, huyu mtu hivi ni, wakamsifu sana. Mtume akawajibu akamwambia wajabat. Basi baada ya muda ikapita janaza nyingine tena, wakasema, ah, huyu mtu alikuwa mbaya, alikuwa mtu zinifu, alikuwa mtu mlevi, alikuwa mtu nini. Mtume akajibu akamwambia wajabat. Akamwambia, ah, ya Rasulullah, mbona masuala mawili jawabu likakuwa ni moja? Akamwambia ndio, kwa sababu mtu anashuhudiliwa na watu, ikiwa ni mwema atakuwa mwema. Na mimi namshuhudia mzee wangu kwa Watanzania wote walivyomswalia na Watanzania wote walivyomzungumza mzee wangu, walimzungumza kwa hali ya juu sana. Na kweli mzee ukimwona mambo yote ambayo alikuwa akifanya Ni mambo ni mazuri. Ni mzee hakuwa ni mtu wa dunia, mzee alikuwa ni mtu wa akhira. Aliwahi kupewa ardhi moja hapa Yombo, kama sikukosea. Aliambiwa hii ardhi ni yako wewe mzee, nataka ujenge nyumba yako, nyumba maridadi, utoke Keko uje ukae hapa. Mzee akaona ile ardhi akaijengea msikiti, na watoto wameiona ule msikiti uko pale, na sasa hivi tunataka kujengea madrasa. Ile ni sadaqatul jaria ya wale waliompa na sadaqatul jaria yake mwenyewe. Na washukuru wale waliompa mzee ile ardhi, na wamepata mtu wa kumpa, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwapa kitu kama kile na wasikitumie vizuri. Wengine ni kama hivi mzee. Mzee mambo yake yote alikuwa ni mwafa, yanatimia. Akiingia mahala mambo yake yote yanakuwa, yani hajafanya jambo ambao haliwi, kila kitu kinakuwa na kila kitu anakifanya kinakuwa. Kumbuka Dar es Salaam hapa alipofundisha watu, aliposomesha watu, hii Qur'an mnaona inayosomwa yote ni msingi wake mwenyewe. Aliwafundisha watu Qur'anul Karim, kenda Goma, Zaire hivyo hivyo, Kisangani hivyo hivyo. Yani sijui nimzungumze nini mzee, na ni mengi yake ya kuzungumza, lakini namshukuru Bob Deo kwa shughuli kama hii aliyoifanya. Mungu atamjaza kheri, atampa nguvu, atampa afya, na kila mwaka inshallah atatufanyia jambo kama hili. Sina mengi ya kuzungumza. Kwa majina ni Swaleh bin Said Hussein bin Ahmed Badawi Jamalullail. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sharif Swaleh bin Hussein Badawi kwa neno fupi ambalo limekuwa nzuri lenye miongozo ya kutosha, na watu wema huwa wanafanya kazi katika mazungumzo ambayo tumeyasikia hapa, na mapitio ambayo wamepitia yote ilikuwa ni katika kazi ya da'wa, na leo hii sisi tunashughulilia kheri hizi na miongozo hii ambayo tumeisikia katika neno fupi ambalo tumetolewa na Sharif Hussein.
Hii ni Mtoro TV.